Kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa Young Africans anaongoza akiwa amecheza michezo mitatu, alama 9, magoli 11 ya kufunga akiwa na clean sheet kwenye michezo yote mitatu. Lakini kwa upande wa Simba yeye ni nafasi ya pili, alama 9 lakini magoli 9 na yeye. Azam FC naye hivyo hivyo. Karibu tumsikie Anwar yeye atuambie tu kile ambacho Young Africans walikifanya kwenye mchezo wao dhidi ya Namungo. Mnara ulishuka kutoka 5G mpaka 1G. Ulikuwa ni mchezo aina gani? Lakini Master GAMOND wapi alikwama kuwafungua Namungo Football Club? Pia wana mchezo dhidi ya El Merreikh, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia tutagusia huko. Karibu. Tukiangalia takwimu za Young Africans kwenye ligi ni nzuri kwa namna ambavyo wamecheza mechi tatu, alama 9 na magoli 11. Kocha GAMOND mwalimu aina gani na Young Africans ile ambayo ilikuwa ya Nabi na hii kuna utofauti kwa asilimia ngapi na utofauti huo ni upi?
Kocha GAMOND kuna kitu amekiongeza kikubwa sana Yanga. Kitu cha kuwafanya wacheze kwa haraka, wacheze wengi na kuyatawanya magoli zaidi. Sawa eh? Ukiangalia sasa hivi top scorer wa Yanga ana goli ngapi? Ana goli 2. Unamwongelea Aziz Ki, unamwongelea pia Mudathiri kwa upande wa ligi. Na hao wote ni viungo. Kiungo kimoja kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji, mwingine namba 10, kiungo mshambuliaji, lakini unaangalia bado goli ambazo zimefungwa ni goli 12 na hakuna mshambuliaji ambaye ameweka kamba mbili peke yake. Goli 11, yes, na hakuna mshambuliaji ambaye ameweka kamba moja, kamba zaidi ya mbili peke yake. Na wote hawa ni viungo nawaongea. Kwa hiyo alichokifanya kwanza, Yanga isimtegemee mtu mmoja kama ambavyo ilikuwa huko nyuma. Unaona Mayele akibanwa sana, basi mambo ya sometimes yanaweza kawa magumu, lakini sasa hivi mtu yeyote anaweza akafunga. Mechi ilikuwa ngumu sana na Singida Big Stars na no, na Namungo Football Club, lakini umeona spirit ya kupigana ya Yanga imewapelekea waweze kupata alama tatu. Kuna baadhi ya timu nyingi tu pale ile mechi ilikuwa inaenda sare, unaona kabisa hii mechi imeshaisha na ni 0-0, hatuoni goli linatokea wapi. Lakini bado Yanga waliendelea na spirit yao, wamepigana. Na walichonifurahisha wanajangwani, baada ya mechi watu wanapongezana kupata alama tatu, sio tena wanaanza kuleta mushkeli mara hiki mara kile kutokana na kile ambacho kimeendelea. Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Namungo walijipanga vizuri, waliwazuia Yanga vizuri, waliziba space vizuri, na hata zile nafasi chache zilizopatikana za Yanga bado utulivu wa Yanga haukuwa vizuri. Tunakumbuka nafasi ya Maxi, tunakumbuka nafasi alipata Mzize, kuna nafasi alipata Pacome. Zote hizo wangeweza kupata kitu, lakini bado hali ilikuwa ngumu, lakini waliendelea kupigana. Kwa hiyo spirit walionao Yanga ya kutokuamini mchezo umeisha mpaka pale unapoisha, hiki ndio kitu kizuri ambacho wameendelea nacho. Mchezo ule ulikuwa mzuri, Yanga walipossess zaidi, pasi 399 walipiga, lakini pia kwa upande wa Namungo, wacha niweke rekodi zangu vizuri hapa, walipiga pasi 236, almost tofauti ya pasi 100 na kitu. Si pasi nyingi, tofauti kubwa sana. Tofauti na michezo mingine ambayo Yanga unakuta anapiga pasi 600, anapiga pasi 700 huko. Lakini hawa Namungo waliweza kwa contain Yanga vizuri na hivyo. Lakini hata kwenye upande wa mashambulizi, Yanga walipiga mashuti almost 12. Mashuti 7 on target, mashuti 5 off target. Lakini bado shuti ni moja tu ambalo liweza kuleta utofauti, lile la Mudathiri ya haya. Lakini pia unaona Yao anayeingia katika record pia mpaka sasa hivi naye ni fullback wa kulia, ana assist 2, anasaidia wenzie yes, na goli moja, anasaidia kufunga, lakini naye pia anafunga.
Mbili, yes, na goli
Kwa hiyo ndio maana nimesema GAMOND alichokifanya Yanga ni kuiongezea kasi, lakini pia kutawanya magoli yaende sehemu mbalimbali. Imagine mechi tatu tayari beki ana goli, mechi tatu tayari beki ana assist 2, lakini hapo hapo uwezo mkubwa wa kupokonya mipira baada ya wao kupoteza. Yanga wakipoteza mpira wanakuwa kama nyuki, wanaukimbilia mpira haraka na kupokonya na kuumiliki tena na kuanza kupanga mashambulizi upya. Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo kwanza lazima uwe fit, na ukiangalia fitness ya Yanga iko juu sana kwa wachezaji ambao wanacheza uwanjani na wachezaji ambao wako benchi, unaona wamelevel katika ile fitness, na ndio maana anaingia na anayetoka anaweza kukupa momentum ile ile ya mchezo. Lakini kitu kingine pia, mchezaji mmoja mmoja kutokuwa na uhakika wa namba 100% kwamba mimi mechi hii nimecheza, mechi ijayo sina uhakika kama nitacheza, na nisipocheza maisha yataendelea, hakuna mtu atanikumbuka. Mechi ya ngapi tunamkosa Mwamnyeto? Ya pili.
Ya pili.
Nane muongelee Mwamnyeto kwamba alikosekana, kuna hiki na hiki, hakuna. Diki kaziba vizuri, Baka kaziba vizuri, Kibwana hatumuoni.
Lakini hakuna mtu ambaye anahangaika kwa nini Kibwana haonekani. Pacome alikuwa anaanzia benchi, juzi kaanza katoka. Hakuna mtu analalamika kwa nini Pacome katoka, anaingia Mudathiri au anaingia mchezaji mwingine. Hicho ndio kitu ambacho amefanikiwa Gamondi, kwanza kuifanya timu kubalance nje na ndani, pia kutokuwa na mchezaji kuto kurelax kwamba mimi tayari ni 100% nipo kikosi cha kwanza. Ile inavyotoka ile lineup ndio unajiona okay, sasa mimi ni mchezaji wa hiki timu na nimepewa jezi nikaipiganie. Kwa hiyo hicho ndio ambacho amekiongeza, na fighting spirit iko juu, na hata wao wanavyocheza iwe ugenini iwe nyumbani, bado unaona aim yao ni ushindi, na ndio maana wamepata ushindi mzuri dhidi ya Al Merrikh. Goli 2 away ni tayari imeshaiua mechi. Unakumbuka alivyopata goli 2 dhidi ya Rivers, ilivyokuja hapa ilikuwa suluhu, tayari wameshapita, wana tena ya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona Yanga anafanya vizuri ligi kuu, lakini 80% ameshaweka mguu mmoja mbele kuelekea kwenye makundi ya kimataifa. Kwa hiyo Gamondi ukimwangalia yeye mwenyewe kwanza naona ana mahusiano mazuri sana na wachezaji, kwa sababu ukienda uwanjani unaona jinsi anavyo interact nao baada ya mechi, kabla ya mechi, unaona kabisa ni kocha ambaye ana mahusiano mazuri na wachezaji wake. Lakini pia kitu kingine, yeye mwenyewe ni mkali. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa ukali wake, wanajua nini anachokitaka kocha na kitu gani wakitimize.
Ukitazama utofauti uliosema na namna ambavyo Young Africans wanacheza hivi sasa, kasi kutokana na mpira mguuni muda mrefu inakwenda kuwanufaisha vipi kwenye michuano yote ambayo wanakwenda kushiriki, hususan hii ya ligi ya mabingwa ambapo ndiko sehemu ambako wanahitaji kufanya vitu vizuri zaidi? Makundi wao kwao wanayatamani sana.
Itawanufaisha kwa sababu kwanza watakuwa na control ya mpira muda mrefu. Lakini kingine, kama una mpira maana yake una uwezo wa kuamua mchezo kwa kutengeneza nafasi nyingi, kwa kuwachosha wapinzani na kufanya vitu vingine vya ziada vingi. Lakini pia angalizo langu ni kwenye kimataifa ni mipira ya counter. Unaweza kuwa unamiliki mpira muda mrefu, lakini ukikutana na timu ambazo ziko faster kwenye counter, watu wawili watatu wanaweza kukudestroy, wanaweza wakapata goli. Hiyo angalizo, nadhani walimu ni maprofessional wao na wanajua hicho kitu. Lakini kwa Yanga hata msimu uliopita 80% ya michezo yote ya kwenye makundi ya shirikisho alimiliki mpira vizuri, alitengeneza nafasi nyingi ugenini, alitengeneza nafasi nyingi nyumbani na alishinda michezo mingi, na mpaka sasa hivi Yanga tena watu hawana hofu nayo katika michezo ya kimataifa. Sawa, anaenda group stage katika stage ya juu zaidi ya mashindano, lakini bado kuna watu unaona wana confidence, hawana wasiwasi na Yanga kwenda kufanya vizuri katika group stage. Inawezekana tarobo watu wanaona kabisa Yanga anaweza akaenda. Hicho ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwa Gamondi na michuano hii ya kimataifa tumpe muda tuone yeye atatuletea nini, lakini Nabi alisha prove vitu vingi kwenye level ya shirikisho na mpaka sasa hivi ana sifa kubwa sana baada ya kuwafikisha fainali Yanga.
Faida ya au kutokuwa na mtu mmoja wa uhakika wa kufunga, umesema kwamba wanatawanya magoli, hajulikani nani atafunga, inasaidia sana kwenye timu au kuna muda italeta pia madhara?
Inasaidia sana, inasaidia sana kwa sababu wachezaji wote wanakuwa na confidence mbele ya goli. Mtu ana uhakika kwamba okay, hata mimi ni beki naweza nikajaribu pale nikafunga. Kuna muda inafika yule mchezaji ambaye unamtegemea akupe magoli amebanwa, hana siku nzuri kazini, kile anachokifanya kinageuka vile ambavyo sivyo. Sawa, let's say mechi na natolea mfano mechi ya Simba na Power Dynamo, unamtegemea Baleke siku ile, hakuwa na siku nzuri kazini, 1v1 ngapi? 2, nafasi nyingine ya tatu lakini nani ambaye amekuja kuokoa jahazi? Ni Chama, kwa sababu magoli pia nao wengi wanafunga wachezaji wengi tofauti, na hii inawasaidia Yanga. Sawa. Juzi Azizi ana rekodi nzuri ya kufunga magoli, alibanwa. Sawa. Mzize, Musonda, wote hao ndio wanategemea kufunga magoli, wamebanwa, lakini goli linakuja kutoka kwa kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji, sometimes ndo kazi yake Mudathiri. Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana kwa sababu kila mtu anakuwa na confidence na kila mtu ana uhakika kwamba leo tutafunga goli japo, na hata wale ambao wanamchezesha ma playmaker, akimwona hata beki yupo katika nafasi nzuri anamwekea, kwa sababu na hakika nikimpa nafasi hii anaweza kaitumia. Ni tofauti na ile unategemea mtu mmoja, basi unakuta timu muda wote namtafuta yule mtu, magoli lazima yapite kwake. Watu wakishajua, wakishapata mwarobaini wa yule mchezaji inakuwa ngumu kuweza kupata magoli.
Shukrani sana.
Na shukrani pia.